Siri si ya kalbi. Ya kalbi inaweza ikaja katika mazingira, inategemea kama pale ndio huna kauli basi ndio itakuwa ya kalbi, lakini ikiwa kauli unayo haitakiwi siri ile ya kukaa. Unatakiwa midomo icheze, isitoke ile kauli tupo lakini midomo icheze. Kasema wadhkuru rabbaka fi nafsika, taje Mola wako ndani ya nafsi yako, tadharruan, kwa unyenyekevu wa khifa na kwa siri au kwa hofu pia. Waduna aljari min alqawl, kauli yako isifanyaje? Isidhihirike. Tena akasema bil ghudhu wal asal, asubuhi na jioni, wala taku min alghafilina, usiwe mwenye kughafilika na jambo hilo. Kwa hiyo midomo isiona kaa tu kama pale katika hali kwamba kauli huna, basi hata unapitisha hata moyoni, kunatakiwa midomo yako icheze angalau. Wallahu a'lam. Yani mnazungumza yeye yuko sasa, hiyo tena ndio yake mwenyewe, ndio ile tena tunasema kufurutuada. Lakini adhkari zilivyotakiwa kwamba zipite ulimini na moyoni, maanake kile unachokisema kiwe na moyoni kipo. Sasa wewe huku wazungumza, maana mdomo huo mdomo hauwezi kufanya mambo mawili pamoja. Tunaelewana? Hauwezi kufanya mambo mawili pamoja. Na Allah pia akasema ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbayni fi jawfihi, hakuna mioyo miwili kwamba huu wazingatia maneno ninayozungumza na mwenzangu na mwingine huu wafanya nini? Adhkari. Yale itakuwa ni mdadi, na kusema ni mdadi wa vidole vyake ndio vishazoea kufanya hivi, basi unakuta time zote afanya. Lakini adhkari sasa ni ile ambayo wewe utakuwa umekaa kwa kuzingatia kwamba sasa hivi sizungumzi. Na adhkari hasa unapotakiwa kufanya katika miongoni mwa adabu zake, hutakiwi kuingiza mengine kwenye muda wa adhkari. Hasa ikitokezea imebidi kwamba uzungumze na mtu, unatakiwa unafanya nini? Nasimama kwanza. Lakini huku unazungumza sio unakuta mtu, na sio hicho tu, hata ile ya kamba pia unamkuta mtu anazungumza yuko dukani, bwana bei gani? Hiyo bwana mimi nimenunua wapi hiyo? Lakini huku unakuta anavuta. Sasa unaona hizi anazivuta bure hizi. Hizi zitakuwa si za adhkari hizi. Labda ndo anafanya mazo yake kwamba anavuta, lakini adhkari inatakiwa ifanywe ndani ya ulimi, lakini iwe ndani ya moyo ipo vile vile. Yaani kile kinachotoka ulimi na moyoni kipo. Katika mazingira hayo huyo atakuwa haleti adhkari kwa utaratibu huo. Huyo atakuwa aongeza hesabu ambayo sio. Sasa nakusema ongeza sifuri. Maana mwenyewe atajiona kama kaeka idadi nifanye 10,000 kwa mfano, ataona zimefika, lakini kumbe kuna ubonyezaji alibonyeza kipindi kile, yeye anazungumza na mtu. Kwa hiyo ina maana ile hawa atakuwa si katika adhkari tayari. Sheikh wangu, wallahu a'lam. Kwa kweli jamani, dini yetu ni nyepesi. Dini yetu ni nini? Ni nyepesi. Kuna hiyo khilafu, baadhi ya maulama wengine wakasema haifai kabisa kutumia zile kamba tupo, wala kutumia hivyo vidude, bali unatakiwa utumie nini? Mikono tu. Tufahamiana? Lakini ukisoma hasa katika sheria, mi sioni kwamba kuna uharamu wa kufanya hivyo, ila hadithi imekuja, tutaona kwamba kuleta adhkari kwa kutumia vidole ni aula zaidi. Kuna hadithi mtu akasema kwa sababu hivi ni mas'ul, vitakwenda kuulizwa hivi. Kwa hiyo kuleta kwa adhkari kwa vidole ni vizuri zaidi. Lakini sasa inategemea na adhkari unayoleta. Ikiwa ni dhikran kathira kwa vidole huwezi kuleta jamani. Nafahamika? Kwa vidole huwezi.
Kuleta mfano nataka 3,000
Mfano wataka 3,000
utazijuaje?
kwa vidole kweli hupata hesabu tu. Nafahamika? Utachanganyikiwa tu. Ama kwa kuleta 30 na ngapi hizo, hizo kwa vidole unaleta. Unajua nikizunguka mkono mmoja huu 15 na huku 15, na kuna huo mkono pia kuna khilafu. Je, mkono yote miwili au mmoja? Pia ipo hiyo jamani khilafu Unakwambia ni mkono wa kulia tu haushiki. Huu mkono wa kwenda kwa kubaya kubaya tu. Lakini kwa ufupi mimi ninachokiona, hii ni ya kwangu mwenyewe, wallahu aalam. Tupo Hakuna, na tutaona pengine kwenye kitabu humo uharamu wa mtu kutumia ile pete Au kutumia chombo chochote ambacho kitamuonyesha hesabu wakati anakusudia kufanya dhikran kathira. Tuko pamoja? Kwa sababu katika sheria kuna kanuni inasema man la yutimu alwajibu illa bihi fahuwa wajibu. Kama kuna wajibu hautimii ila kwa kupatikana kitu fulani, kwa hiyo kupatikana hicho kitu inakuwa ni nini? Ni wajibu. Kanuni nyingine ikasema almuwassilati, alisema hapana, amesema alwasaili laha hukmu almaqasid, alwasaili laha hukmu almaqasid, yani njia, viunganishi basi vinapata hukumu ya lile kusudio. Tuko pamoja? Ikiwa mimi nataka nilete adhkari nyingi kwa mfano, na lengo ni kuleta adhkari, na kuleta adhkari hukumu yake ni nini? Ni wajibu, si ndio? Ndio hukumu yake. Na nataka nilete 10,000, 20,000, ili idadi hii niifike, nikihesabu kwa vidole sifiki, nitapotelewa njiani. Tupo eh? Sasa ikiwa kuna kitu ambacho kitu kile kitanifikisha kwenye lile lengo kusudiwa, tuko pamoja? Basi hicho kitu kitakuwa kitapata hukumu ya kile lengo. Bado lengo nifikie idadi ya kuleta adhkari, idadi kadhaa, na adhkari hukumu yake ni wajibu. Sasa ikiwa mimi kwamba kwa kufanya hivi vidole, kuhesabu kwa vidole, na inaonyesha wazi kwamba kuhesabu si dhambi, kwa sababu kuna wengine wanachukulia bwana, kuna kauli imekuja moja, basi hesabu kama waweza kuhesabu, hesabu na makosa yako. Ziko hizo kauli zimekuja, lakini kuhesabu imethibiti kwa adhkari eh? Si kwenye swala Mtume sema akasema kwamba uhesabu 33, si ndio kuhesabu kupo huko 33, alhamdulillah, subhanallah, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34 au 33, unaongeza na la ilaha illallah ikawa 100. Kwa hiyo kuhesabu ipo. Sasa ikiwa mimi hesabu yangu nataka nilete kubwa sana, kwa vidole sitofikia ile hesabu, nitaacha njiani. Lakini kipo kitu kwa kile sitopotea hesabu, nitafika kwenye lengo, basi laha hukumu maqasid, kitapata hukumu ya lile lengo. Tuko pamoja jamani? Kwa hiyo hakuna hilo kitu kama hicho, ila tu tujue kwamba ikiwa uwezekano wa kuleta kwa vidole upo, kuleta kwa vidole ni aula zaidi. Tuko pamoja jamani? Lakini usimuone wa ajabu mwenye kuwa na pete yake mwenyewe kishajiwekea, mimi nataka mchana mzima huu nipate 50,000, mchana mzima nipate 50,000. Watu wanafika hapo, usione hivyo, usijione wewe tu aleta 33 ulete nyingine. Tupo. Sasa wewe atajuaje kwa vidole kweli mchana mzima? Tena saa nyingine azungumza na watu, hesabu ishafanyeje? Mchana mzima utazungumza na watu, hesabu ushakosea. Lakini ukiwa na ile unajua tu mwenyewe hata ukifika pala mazungumzo ukizuia, ukitazama ziko ngapi, naendeleza tu mwenyewe. Na hata ule wa tasbih, si mtu anajua akizunguruka mara moja ajua ziko ngapi? Ajua nikizunguruka mara 10 hapa na 1000, si ndio? Ajua nikizunguruka mara 20 huu na 2000. Kwa hiyo niseme wallahu aalam kwamba mimi kwa uoni wangu sione kwamba kuna dhambi ya hilo, ila kuleta kwa vidole ni bora zaidi ikiwa uwezekano huo upo. Uwezekano ukiondoka inakuwa ni dharura sasa, hiyo unaweza kutumia. Wallahu aalam. Tupo shehe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.